Chama cha Mapinduzi kimemteua Clayton Revocatus Chipando almaarufu Baba Levo kuwa mgombea wa ubunge kupitia CCM katika jimbo la Kigoma mjini. Katibu mkuu wa itikadi na uenezi CCM Taifa Amos Makalla amesema hayo Agasti 23, 2025 wakati akitangaza maamuzi ya kikao cha halmashauri kuu ya CCM Taifa. Na reaction imekuwa kubwa sana kwa wakazi wa Kigoma kwa sababu walitegemea kwamba kijana ana uwezo na anaweza kuiongoza Kigoma mjini. Ingawa aliweza kukosa katika kura za maoni, lakini kumekuwa na tetesi kwamba Baba Levo huenda akateuliwa kama ilivyokuwa mwaka 2020. Sio lazima uwe umeongoza kwenye kura za maoni. Kwa hiyo katika wale ambao naweza nikasema ni top 3 au top 5, yoyote anaweza akachaguliwa. Ndicho kilichotokea mwaka 2020 kwa Hamisi Mwinjuma. Lakini pia ndio kilichotokea kwa bibie Ummy Mwalimu ambaye ameenguliwa kugombea ubunge katika jimbo la Tanga mjini. Kwa hiyo comments zaidi ya 3,000 zimeshuka hapa chini. Huyu Faustin Obadia anasema wajumbe bwana, maanake ni kwamba wajumbe wa chini hamna kazi. Mshaunganishwa kwenye mfumo wa NIDA. Sijui nini hapa kaandika mambo hayaeleweki. Lakini Msamaria mwema anasema huyo kachukuliwa kwa sababu kazi ya uchawa anaiweza, ameifanya muda mrefu, ana uzoefu nayo, kwa hiyo akienda bungeni ataifanya kwa weledi katika kumsifia bi mkubwa. Fahami Vakule anasema mtu hajui hata namna ya mswada na anataka aende bungeni. Tanzania tuna haja ya katiba mpya ili kuepuka aibu hizi ndogo ndogo. Lakini Gervas Chikomi anasema Mwijaku atajuta kumfahamu Baba Levo. Ni kama kijembe kwa Mwijaku. Najiuliza, Helen Mayo anasema najiuliza hivi kumbe walikuwa hawajamaliza kuchaguana? Ndiyo, hawajamaliza kuchaguana bado. Mchakato unaendelea. Hatuwezi kuishia kwenye kura za maoni kwa mfumo uliokuwepo sasa hivi ndani ya CCM. Kwa hiyo Mohamed Mikidadi anasema kwa hiyo wajumbe wamevuliwa nguo, hawana maana tena. Hapo hata Baba Levo anajiuliza amepitishwaje? Entrepreneurship anasema kuna nguvu za giza zinaendelea kuidhibiti hii nchi. Tuombe sana Mungu aingilie kati. Nguvu za giza gani? Mutashira Mtungu anasema lengo la CCM ni kututoa kwenye reli ya no reform no election na habari ya Polepole. Tusikubali ajenda hiyo. Ajenda ni moja, tume ya uchaguzi, NIDA na CCM sawasawa na matokeo ya uchaguzi. Lakini Rivuzimana Gaspard Bahati anasema hako ni kekundu. Angel Princess Diana anasema ila haya maisha, huyu si wajumbe walimwaga au sasa wajumbe wana kazi gani kama mnaweza kuteua wenyewe? Kuna muda tunasema tu, maana hata tukiogopa tutakufa tu, nchi imezidi. Bwana, sitaki na sina mwanasheria. Diaz anasema he resembles the match, anastahili. Lakini huyu anasema Amani Malima anasema Yesu ndiye njia ya kweli ya uzima ya kwenda mbinguni, hebu mwamini Yesu uokoke na ulisi mzima sijui nini. Hii haihusiani kabisa yani. Kiufupi ndio hicho, Baba Levo amelamba shavu ndani ya CCM ili kugombea ubunge Kigoma mjini. Una maoni gani?